Kuandika kitabu hicho ambacho kitaandikwa katika lugha nne ambazo ni Kirundi, Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza kutasaidia watu wote wanaotoka katika mataifa mbalimbali, iwe katika mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, iwe Ulaya, Marekani na hata kwingineko kutambua utamaduni wa Burundi. Watajifunza kupitia nyimbo hizo, watajifunza kupitia aina mbalimbali za kisanaa ambazo zitagubika katika maandishi hayo. Lakini pia itakuwa kumbukumbu, niseme vipi, kumbukumbu kuhifadhi yale mambo yote ambayo waimbaji wanaimba ili yasipotee katika kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwanza kitabu hicho kitakapoundwa kitasaidia waimbaji wale ambao ni chipukizi, wale wanaoimba sasa, kwa kujifunza kupitia wenzao, mababu zao waliowatangulia kwa ajili ya kutazama ni namna gani navyoweza kutunga wimbo vizuri na baadaye kujifunza, lakini pia kuona ni nyimbo zipi ambazo si zangu. Ndipo kunakuja hilo swala la hati miliki ambalo nimelizungumzia kwa lugha ya Kifaransa droit d'auteur. Ndipo wanakuja kugundua sisi tufanye kazi yetu, tusije kuiga kazi ya mtu mwingine. Lakini vile vile waimbaji itawapa fursa ya kujiangalia kwa kioo, kwa sababu kutakuwepo nyimbo nyingi ambazo zimetungwa na watu mashuhuri katika sanaa ya muziki nchini Burundi. Kwa hiyo wasanii, ninachowatolea kama tahadhari ni kwamba wale ambao wana tabia ya kuiga nyimbo za wengine bila ruhusa, itakuwa ni zamu yao kuachana na tabia hiyo. Kwa hiyo ninachowaalika, ninachotolea kama wito kwa waimbaji ni kujifunza kutengeneza mambo yao, lakini vile vile kuboresha kupitia kazi za sanaa katika mziki zilizofanywa na ndugu zao waliowatangulia, ili kizazi hiki na kizazi kijacho kiwe kinatambua kazi zilikuwa vipi. Ni kweli kuna nyimbo ambazo hivi sasa unavyoangalia zimepitwa na wakati ukilinganisha na mambo tulionayo kwa sasa hivi. Lakini ujumbe haupotei. Kama umeimba nyimbo ambazo zinatoa ujumbe, hata miaka ya ijayo zitaendelea kutoa ujumbe. Kwa hiyo wasanii wasije tu wakaangalia nyimbo za wengine kwa ajili ya kuziiga au kuzirudilia, lakini wawe wachukue kielelezo nyimbo hizo, halafu baadaye watunge nyimbo zao ambazo zitawawezesha kusifika sasa na kusifika katika miaka ijayo hadi milele na milele.